Shamsulhudah TV, tarajia mazuri ya Uislamu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ayuha nnas usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ndugu zangu, na wasieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika ya wale ambao wamekufuru, yunfiquna amwalahum, wanatoa mali zao. Wale ambao wamekufuru ni makafiri, wanatoa mali zao liyasuddu an sabilillah. Ndugu zangu, kwa sababu leo ni siku ya Idi, kuna mambo mengi ya kuweza kuzungumzwa, tukadokoa moja baada ya jingine kwa mukhtasari. Kwenye ulimwengu ambao tunao ni ulimwengu ambao twatakiwa tuko makini sana, kwa sababu wale wenzetu ambao wao wamekufuru. Angalia, kabla ya siku ya Idi kuna watu wanatoka na matangazo, wanawatangazia watu, jamani, siku ya Idi kuna mziki, watu wanakesha mpaka asubuhi. Hiyo siku ya Idi yenyewe ni siku ya kheri, twatakiwa tutende kheri, lakini kuna wenzetu wao kabla ya siku ya Idi kwanza wanaonyesha yale ambao watayafanya kwenye siku ya Idi, na sio kwamba wanafanya tu kwa sababu watawapata watu. Na angalia wanachokifanya, wanatoa pesa zao kwa ajili ya matangazo kabla hawajajua watapata watu, lakini kwa sababu wana uhakika na kile wanachokifanya, baadaye watapata watu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wale ambao wamekufuru wanatoa mali zao liyasuddu an sabilillah, ili wakuzuieni na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika ulimwengu wetu wa leo, unaweza ukawa una mwanao ambaye ana akili vizuri, lakini wakatokea watu wakasema, mtoto wako sisi tutakwenda kumsomesha na atasomeshwa kanisani na atafanyiwa kila namna ya huduma. Na wewe baba, kwa sababu mwanao anasomeshwa bure, wewe umeridhika, lakini huyu mtoto atakapokuwa anasoma kule, anasomeshwa na anafundishwa yale ya kule. Baadaye kitakachokuja, mtoto huyu huna nafasi tena, na kama atabaki kwenye Uislamu wake atakuwa ni Muislamu poa, kwa sababu hana uwezo tena. Na kwa wakati tuliokuwa nao, tunao watu wengi sana. Mathalan, tunacho kijiji kimoja pale, ni kihifadhi tu, wanakuja ndugu zetu, wanawachukua watoto wanapeleka kanisani, wakifika wanawapa pesa, wanawapa zawadi mbalimbali. Mashehe wakisema, wanaambiwa nyinyi mashehe mna wivu, mnawaonea watoto wetu kwa sababu wanapewa sadaka. Ndugu zangu, hawa tunaowaona hawa ambao wanakuwa mashoga katika ulimwengu tuliokuwa nao, mambo makubwa mengi yanatokea sehemu za magharibi. Kwa watoto wetu tunapowakubalisha, na baadaye ndio hao hao ambao wanakuwa mashoga tunakuwa nao.
Tizama, mtizame mwanao, unaishi naye mtoto wa kiume, lakini mtoto wako wa kiume anavaa suruali ya mlegezo. Wewe baba upo, wewe mama upo, angalia mlegezo. Kwani mlegezo ni nini? Ni kitu cha kawaida, na wewe unaona ni kawaida, lakini watu wa Lut ambao walikuwa wakifanya liwati, walikuwa wakifanya liwati kwa mtindo. Mwanzo walikuwa wakiweka mstari, wamekaa namna hii, lakini pili wakaona wanapokaa kwenye laini hii, kuna huyu wa kwanza amekosa na yule wa mwisho amekosa. Kwa ili kila mtu apatwe, wakawa wanaweka duara. Kwa wakiweka duara, kila mmoja ataguswa. Sasa wakasema tutajuanaje wale ambao ndio tunapenda liwati? Wakasema antajal sarawirana tahta adbarina, ni kuvaa suruali zetu chini ya matako. Yaani ili umjue huyo ni mtu wa liwati, anapenda liwati, anaivaa suruali yake katakei. Wale wenzie ambao walikuwa ni zama za Ruti, wakimuona amevaa vile, wanajua huyu ni mwenzetu anapenda liwati. Lakini pia mtoto wako wa kiume unaye nyumbani kwako anavaa cheni, wewe unamwangalia. Cheni ni mavazi ya wanawake. Tena Allah ameelekeza wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, wasidhihirishe mapambo yao. Hayo macheni ambao wakina mama wameruhusiwa kuyavaa, pia wayavalie ndani, yaonekane ndani kwa waume zao. Wewe mtoto wa kiume unavaa cheni, ni ishara ya kuwa na wewe unapenda liwati. Mtoto wa kiume anasuka nyumbani kwako, wewe baba upo, wewe mama upo, na mwanao unamwangalia mtoto wako anasuka, jua mtoto huyu ayuko, mtizame sana mwanao, wanaosuka ni watu gani, na misuko hiyo inatakiwa ionyeshwe kwa akina nani? Leo anaonyesha kwa wanaume, huyo anaonyesha kwamba na yeye anapenda liwati. Mtoto wako wa kiume anavaa hereni, wewe baba upo, wewe mama upo, na mtoto wako unamwangalia. Ndugu zangu, kwa mazingira haya, ni wakati gani tutawapata watu wa kuweza kutusalisha? Ni wakati gani? Juzi nimepata jambo moja baya sana kwenye miongoni mwa vijiji vyetu. Mtu mmoja ni katika waumini, lakini inasemekana kumbe na yeye yuko katika watu hao. Sasa kwa mazingira tunayokwenda nayo na tunavyowaachia watoto wetu, tunaona ni vitu vya kawaida. Ndugu zangu, baadaye hatutopata viongozi, hatutopata maimamu wa kutusalisha, hatutopata wabunge, hatutopata marais kwa design kama hiyo. Lakini hebu fikiria kwa wakati tuliokuwa nao, Mtume Muhammad anasema zitafika zama, zama hizo zikifika, mwanaume mmoja wanawake 40 wanamgombea yeye. Hivi tuonaje kwenye wakati tuliokuwa nao? Wote wanamtaka wawe naye, sio kawaida tu, lakini ni kwa sababu ya uchache wa wanaume. Sasa angalia wakati tuliokuwa nao, wanawake ni wengi na hawaolewi na wakuwaoa hakuna tena. Sasa hawa wanaotaka kuwaoa na wao tayari wanaolewa. Hivi wale ambao wanataka kuolewa wataolewa saa ngapi? Wanawake wanataka kuolewa, wanaume wenyewe ni wachache. Hawa wachache angalau wangejibanabana wakafanya mpaka wakahakikisha wanasogeza sogeza. Leo na hao hao wachache wao wenyewe wanaolewa. Hawa wataolewa na wakina nani? Na wewe watoto wako unawaangalia. Ndugu zangu, dunia imeharibika. Ndugu zetu wanatoa mapesa yao, sio wanatoa kwa kawaida, wana malengo yao na malengo yao kila siku. Hivi kuna hoteli, ukiingia kwenye mitandao unaona kuna hoteli inasifiwa, inafanya vizuri kwa ajili ya ushoga.
Waislamu tupo na watu wanasifiwa, na sisi ndio tunawaangalia watoto wetu. Hivi ndugu zangu, mtu anapokuwa amevaa ile boksa yake au amevaa chupi ya ndani, ameificha isionekane, leo anatembea kwa wanaume wenzie, ile anaiweka nje, maana yake anataka nini? Yaani ni nguo ya ndani ameamua kuivaa ndani, lakini baada ya kuiweka ndani, leo ameamua mwenyewe anashusha na angalia kale kafulana kameishia juu, alafu hapa kote panaonekana. Huyu anataka nini? Anataka nini? Sasa tunakuwa na watu hao, na sisi tunaona, sijui ndio tunawaona watoto wetu wako kisasa. Sasa ni mazingira tunatakiwa tuangalie, na ni mazingira tunatakiwa tuwakataze watoto wetu. Mtume Muhammad ndio maana ametoa maelekezo akafundisha watoto walelewe wakiwa na umri wa miaka 7, waanzishwe wafundishwe ibada ya swala. Huyu mtoto anayekuwa na mazingira naye haya, akifika miaka 10 umwamrishe kuswali, unakuwa unaye muda wote. Mtoto huyu akiwa na miaka 10 ukimwamrisha kuswali hataki, unampiga. Kuna mtu amewahi kumpiga mwanae kwa sababu haswali, ila kwa ajili ya shule? Kwa sababu anaona ni vitu vya kawaida, na mtoto anakwenda kizungu kizungu kwenye dini huku hayuko, ndio mazingira baadaye yanakuwa haya. Kwa ndugu zangu, tusione wenzetu wanatoa pesa zao tu, unajengewa nyumba, wale wana malengo yao. Sio sasa hivi wewe washakukosa. Wanaowalenga ni wale wanaokuja. Hivi tunatangaziwa mpaka kuna mabibi huko watu huko wakila, kuna mabiskuti watu wakila, wanakuwa na zile homoni za kike, wanataka na kufanya kama wanaume kama wanawake. Si tunatangaziwa. Kwa wao wana malengo yao wanayalenga. Kwa hiyo na wewe ukiwa umetulia, huangalii umepata msaada wote, sema alhamdulillah, huangalii umetoka wapi. Waman lam yubali, ambaye hajali kutokana na kila anachokila, min alhalali au min alharam, hajali ni katika halali au haramu, Mungu naye hatojali kwamba ni katika moto sehemu gani ya mwingizi. Ndugu zangu, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe kila la heri, lakini tuwawekeni watoto wetu katika mazingira yaliyokuwa mazuri, katika maadili yaliyokuwa mazuri. Tukikosea hapa, kitakachokuja baadaye ni majuto. Tukikosea, tukitaka kulelewa, mazingira tuliyokuwa nayo ni mazingira ya kulelewa watoto. Ulimwengu tuliokuwa nao, angalia, mtu mtoto wake wa miaka 3, miaka 5, miaka 7 anampeleka boarding, anampeleka boarding. Huyu mtoto atapata wapi mazingira na maadili mazuri kutoka kwa wazazi wake? Tusiangalie kule tunakodondoka, tuangalie kule tunakojikwaa. Tunajikwaa wapi? Alafu kule ndio tunadondoka. Mazingira tunakosea huku huku nyuma, kuwaachia vijana wetu wanakwenda ovyo kama vile hatuoni, ndio sababu tunakula hasara. Kwa hiyo tuwasimamieni vizuri watoto wetu. Kama wewe mwenyewe huko macho na watoto wako, kuna watu wametega macho yao kwa ajili ya watoto wako, muda wowote wanafanikisha kwenye lile ambalo wanaliazimia. Kwa kama wewe utakuwa umelala, lakini kuna watu hawalali kwa ajili ya hawa watoto wako, wanataka wawakamate. Sasa kama wataka mwanao kukamatwa, wewe lala na baki hivyo hivyo ulivyo. Allah tuafikishe kila la heri.
Shamsulhudah أشرقت بالهدي في الظلم، بشرانا